Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda hicho ninachokifanya, lakini pia na Diamond ni role model wangu kwa sababu mi nafanya filamu kwa biashara, sifanyi tu kwamba nionekane, hapana. Sinawezekana nina vitu vingi sana special ambavyo nilivyo navyo, kama ndio maana nikasema kabisa kwamba nikasema siku ambayo nikipata nafasi ya kukutana na Diamond sehemu yoyote ile, lakini nitamfikishia kiu ambalo nayo. Naamini Diamond ni mfanyabiashara mkubwa, ni mzuri, kama ameweza kufanya biashara ya mziki na mziki ukamlipa, ni wasaa sasa hivi wa kugeukia jicho lake kwenye filamu. Yes, kwa sababu kwenye filamu kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri, special mimi ni mmoja kati ya vijana ambao naamini ninafanya vizuri na talent kubwa sana ambayo siamini kwamba hapa Tanzania kuna mwigizaji ambaye anaigiza kuliko mimi. Mimi naamini nafanya vizuri sana sana sana, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba kama Mungu amepanga kila kitu kinawezekana. Ndio maana nikasema kwamba nikipata nafasi nitaweza kuongea na Diamond, lakini nimefurahi pia baada ya kumfuata, ni mtu ambaye ameniambia mimi nakufuatilia. Yes, kaniambia mimi nakufuatilia, naifuatilia page yako ya Instagram. So unaelewa? Yes, mimi nafuatilia page yako ya Instagram. So nimefurahi, ni kitu kikubwa sana kumbe mtu kama Diamond ananifuatilia kwamba anajua kitu gani ambacho nachokifanya. Nimefanya kazi mpya inaitwa Tufani, inaonekana sasa hivi. Of course ni kazi nzuri na watu wameipenda, wanipokea kwa character nyingine tofauti. Tangu series yoyote ambayo series nyingi ambazo nilizozifanya mimi, nimefanya kwa husika tofauti tofauti, sio husika ambao kwamba wa kujirudia, hapana. Karakta ambazo zote nazozicheza ni karakta za tofauti tofauti tofauti. So ndio maana mimi naaminigi kwamba Mungu kuna kitu special sana alichonipa. Ndio maana nimepata usubutu wa kuweza kuongea na Diamond. Naamini umeona kipindi anataka kuondoka amenifuata, ameniambia nimelisikia wazo lako, nimelipokea wazo lako, naamini nitalifanyia kazi. Ni jambo kubwa sana.
Kizuri Mlilo bana ni moja kati ya wasanii ambao wanajiamini sana, na amesema hapo kwamba haoni kama kuna mwigizaji mwingine yote wa kiume ambaye anaweza kuigiza kama yeye. Mbona unasema Amna?
Kafikia huko shemeji?
Kwani wewe huamini kipaji chake?
Anafanya vizuri, lakini kwamba hakuna msanii mkali kuliko yeye ambaye anaigiza noma kuliko yeye.
Kwa hiyo unakataa, unabisha?
No, sitaki kuzungumza mengi kwa sababu tuko naye hapa, atupe sababu kipi ambacho anaona ni special anacho mpaka kinamfanya kuwa bora kuliko wengine.
Sawa.
Hapana, mimi najua kuigiza bro. Yaani hata kama hii interview inaweza ikawekwa siku Mungu akifunga jicho langu nikiwa ni pumzi zangu zimekata, wapo wengi wataandika mazuri sana juu yangu, wataandika mazuri, lakini mazuri watakaandika wataandika kwenye kipaji changu, kwa sababu na heshima na kila mtu na naamini hichi ninachokifanya. Mimi ni mwigizaji ambaye niko full package. Ukija vyovyote vile mimi nakupokea. Story yoyote utakayonipa mimi nafanya. Ukitaka kujua, angalia story yangu ya kwanza tangu natolewa na JB. Nimecheza Ikufuma mpaka leo, story zangu zote ni aina story tofauti na character tofauti tofauti sana brother. Yes, kwa hiyo nina imani Mungu kanipa kitu kikubwa sana ambacho kama Tanzania kuna mtu alikuwa anasubiriwa ni mimi hapa Mlilo.
Okay?
Amini bro, amini. Mimi na kitu kikubwa sana, hata watazamaji wanajua hilo kwamba mimi ni msanii mkali na ninajua. Yes.
Kwenye tuzo za tamthilia upo kipengele gani?
Kwenye tuzo tamthilia sipo kwenye kipengele chochote kwa sababu nafikiri series ambayo nilikuwa nafanya ilikuwa inaitwa Nuru. Nafikiri si producer hajaipeleka, sijaelewa, lakini naamini Nuru ni series nzuri, imefanya vizuri, ilikuwa inaonekana DSTV, imefanya vizuri. Naamini kabisa kwamba kama ingeingia, ninaamini ilikuwa ninastahili kuchukua kwa sababu nimedeserve, nimefanya kitu ambacho ni kizuri. Lakini hata kama sio mwaka huu, inshallah mwakani, kwa sababu mimi naamini mimi ni best zaidi. Hata kama isipokuwa mwaka huu, nitachukua mwaka wote tu ile. Watanipa na naamini ni ya kwangu tu. Yaani zipo wanawapa watu, lakini naamini ni za kwangu kwa sababu nilicho nacho mimi ni kikubwa sana brother.
Haijakuuma hiyo?
No, haijaniuma kwa sababu mimi nimejifunza sanaa muda mrefu. Mimi nimejifunza kwanza kujua hichi ninachokifanya ili siku nikifanya watu wakione.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.